Bilionea maarufu kwa hapa nyumbani Tanzania, Rostam Aziz, ambaye wikendi iliyopita alichangia Yanga Sports Club kiwango cha shilingi milioni 200 za Kitanzania kwenye harambee ambayo ilikuwa inaendeshwa na klabu ya Yanga kwenye Kubwa Kuliko. Naizungumzia wikendi, hakuwepo nchini Tanzania, alikuwa nje ya nchi. Amerejea leo, amezungumza kuhusiana na ishu ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Rostam Aziz amekuwa moja kati ya watu ambao wamekataa kabisa swala zima la mwekezaji ama mtu mmoja kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga. Huyu hapa Rostam Aziz anazungumza kwa undani zaidi.
Kwa mtazamo wangu, kwa maoni yangu, sioni kwamba ni sahihi kwa timu yenye historia ndefu na ya maana kama ya Yanga kumilikiwa na mtu binafsi. Sambamba, sioni mantiki au sioni uhalali wa timu kubwa kama Yanga kuwa na mfadhili, kwa sababu naamini ufadhili ni mlango wa nyuma wa kumiliki. Kwa hiyo ningesema wazi kabisa kwamba kwa mtazamo wangu, kwa maoni yangu, timu ya Yanga ni timu ya wanachama wa mamilioni kwa mamilioni. Haiwezekani mtu mmoja, mtu binafsi akamiliki. Njia sahihi ya Yanga kujiendesha ni kuendelea kuendeshwa na wanachama wake wote. Njia sahihi ya kukipatia timu ya Yanga pesa za kujiendesha ni kupitia michango ya wanachama wake, kupitia udhamini wa makampuni kutangaza bidhaa zao, na kupitia kwa njia za kupata collection za watu wanaoingia kuangalia mechi, na pia njia nyingine ni katika kuuza bidhaa zake kama vile jezi na kadhalika. Ikumbuke kwamba unapokuwa na mdhamini katika timu kubwa yenye ushawishi mkubwa kama Yanga, unainyima Yanga hata fursa ya kupata mdhamini katika uwanja wa sawa. Manake huyo anayefadhili ndio atakayeamua mdhamini anakuwa nani. Na ndio maana nasema ili tuwe na mfumo endelevu, lazima tuendelee kuiendesha timu yetu kwa kupitia michango ya wanachama wake, na tuendelee kuweka uwanja sawa ili wadhamini waweze kujitokeza na kudhamini timu hii, na pia uangalie mfumo mzima wa kutangaza mechi hizi kwa TV mbalimbali ili timu zenyewe ziweze kupata mapato ambayo yanakwenda yanaendana na umuhimu wa timu hizi. Mimi nitakuwa tayari kuendelea kuchangia timu ya Yanga kama mshabiki, lakini pia nitashawishi njia za kuboresha uendeshaji wa timu yetu ya Yanga. Ikibidi wanaoendesha tuwapeleke nje wakafundishwe namna kuendesha timu, ikibidi tutoe watu nje waje hapa watusaidie namna kuendesha timu hii ili iweze kujiendeleza kwa namna ambayo ni endelevu. Lakini pia mimi naamini kwamba kumiliki club sio endelevu. Hata ukichukua Uingereza leo hii, washabiki wa soka Uingereza wameanza kuhoji kuhusu mtu binafsi kumiliki timu za Uingereza. Sasa tuchukulie kwamba Uingereza ni nchi ambayo michezo imekuwa ni biashara, lakini hata wao wameanza kuhoji kuhusu umiliki binafsi. Ukichukua mfano wa Leeds United mwaka 91 nadhani ilikuwa ni champions wa Uingereza, 92 hatimaye ilifilisika na ikawa na madeni mengi sana. Lakini utaona timu nyingi ambazo zinaendeshwa na wanachama kama vile Zamalek ya Egypt fanikiwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba unaweza kufanikiwa sana kwa kupitia wanachama wako, ili mradi uwe na management nzuri ya kuendesha hiyo timu. Si vyema kwa timu ya Yanga, narudia, timu ya Yanga si vyema kwenda kwenye huo utaratibu wa umiliki binafsi au ufadhili. Mfadhili manake ndio bosi wako, ndio mmiliki kwa kupitia mlango wa nyuma. Haifai. Ni kutafuta njia sahihi za kuendesha klabu zetu, timu zetu kwa kupitia wanachama wake, ndizo endelevu kwa hali tuliyokuwa nayo. Moja ya sababu ya kuhakikisha kwamba hizi timu zinafanikiwa kwa kutumia umaarufu wake kupata udhamini sahihi ni pamoja na kwamba zisimilikiwe na mtu na zisiwe na mfadhili binafsi, ili kutoa uwanja sawa kwa kampuni zinazotaka kuuza bidhaa zake au kutembeza bidhaa zake ziweze kutangazwa kupitia timu hizi. Na mimi nitaangalia bidhaa ipi naweza na mimi kushiriki katika ushindani wa Yanga kuamua inataka kutangaza bidhaa ya kampuni ipi, na mimi naweza kushiriki katika hilo, lakini ningependa uwe ni uwanja sawa ili watu washindane kwa misingi ya usawa na haki, na hatimaye Yanga iweze kufanikiwa kupata mdhamini au dhamini sahihi ambao utaipa Yanga manufaa.
Huyo ni shabiki lakini pia mwanachama wa kikosi cha Yanga Sports Club, bilionea Rostam Aziz, ambaye taarifa ama uvumi ambao ulikuwepo, alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anahusishwa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanataka kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa maelezo yake nafikiri umeweza kuelewa kwa undani zaidi, na ameweza kuzungumza, amesema yeye ni shabiki tu na ni mwanachama wa kikosi cha Yanga Sports Club. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga? Hawahitaji mtu mmoja kwa ajili ya kuweza kuwekeza ndani ya klabu yao, na wanasema kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi. Kwa hiyo nguvu zote ambazo zinaonekana ama kila jitihada zinazoonekana ni kwa nguvu za wananchi wenyewe. Niandikie maoni yako ni yapi, na mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, wakati mwingine tena.